Nasaha kwako ewe dada wa mume, kaka yako anapomkirimu mkewe, hiyo ni dalili ya kwamba amepata malezi mema. Usimwonee wivu, fa khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora kwa ahli wake, na hayo ndiyo anayoyatekeleza kaka yako. Nasaha kwako ewe mama wa mume, mtoto wako wa kiume anapomkirimu mke wake, usidhanie kwamba mke wake amemuiba mtoto wako au ameiba mapenzi ya mtoto wako juu yako. Kadri yako, heshima yako itabaki pale pale. Kashajaratin asluha thabit wa far'uha fi sama, ni kama mti ambao mizizi yake ni imara katika ardhi na matawi yake yapo mbinguni. Mkumbatie, kuwa naye, kwani huyo anaweza kuwa ni kuliko au kama binti yako. Nasaha kwako pia ewe mke, mume wako anapompenda mama yake, dada yake, shangazi yake, hii haimaanishi kwamba anapunguza mapenzi juu yako, kama inavyosema mithali, alqalbu dukkan wa kullu lahu makan, moyo ni kama duka na kila mtu ana nafasi yake, usiwe na wivu. Nasaha kwako pia ewe mke wa kaka, kuwa ni mwenye kuleta baraka katika nyumba ya mume wako na zikusanye nyoyo za familia mbili, familia yako na familia yake, kwani wewe ni ufunguo na mume wako ni mwanaume. Kwa sababu ya kusanya familia yako na yake, Allah subhanahu wa ta'ala akujalie mwenye baraka popote pale utakapokuwa. Nasaha kwako ewe kaka na ewe dada, usiwafanye watoto wakawa ndio sababu ya ugomvi na qati'atu rahim, kukata undugu baina ya familia zenu, kama inavyosema mithali, as-sigharu yatasalahuna walkibaru yatafadhahun, watoto wanapatana wanabaki wakubwa ndio wenye kufedheheshana. Wende watoto naam wakapatana, wanacheka na furahi, lakini mkabaki nyie ndio wenye kugombana. Msiwe sababu ya ugomvi baina ya familia. Nasaha kwenu enyi wake wenza, mkiwa ni wawili au watatu au wanne, mnaonaje mwache kushindana, kulinganishana, fulani kapata mimi sijapata, fulani kapendwa mimi sijapendwa, fulani kadha. Mnaonaje mwache wivu na kulinganisha baina yenu, kwani hakuna anayeumia roho isipokuwa nyie wenyewe. Nasaha ya mwisho kabisa, tuache kupelelezana na kutafutiana dosari baina yetu, kwani hilo linapandikiza chuki na bughudha katika nyoyo zetu, bali inafikia hadi kuwa ni watu wenye husda. Allah mtukufu atujalie tuwe katika wale ambao wanaosikia mema na wakayafata, baada ya hapo wakayazingatia na kuyatekeleza katika maisha yao, mkono kwa mkono hadi peponi.